Kwa majina naitwa Walter Nguma, maarufu kama mchambuzi wa uchumi, lakini ndio msimamizi wa mradi huu ambao umejumuisha taasisi hizi za TAHA, KCD pamoja na TFS. Sasa katika mradi huu tulilenga zaidi katika kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukapanda miti kando kando ya barabara hii ya Kilema ambayo inajumuisha kata tatu: kata ya Kilema Kaskazini, kata ya Kilema Kusini pamoja na kata ya Kilema Kati. Sasa hizi zote hizi tumefanya kwa ushirikiano mkubwa na taasisi ya TAHA ambao wamechangia miche ya maparachichi au tutasema maparachichi hasi ambayo imetumika kwa kiwango kikubwa kugawa kwa wananchi ambayo ni zaidi ya miche 1500. Lakini kwa ujumla ni kwamba tunategemea kupanda miche zaidi takriban 20,000 kwa barabara hii yenye kilomita zaidi ya 21. Na lengo hasa la kupanda miti hii ni kwa ajili ya kwamba tunataka kuona kwamba serikali sasa inaanza kufikiria kuona namna gani au jinsi gani ya kuweza kuifungua barabara hii ya Kilema kuweza kutumika katika shughuli za kiutalii, kwa sababu kwa hivi sasa ndio barabara ambayo inatumika kwa ajili ya dharura, lakini vile vile ndio barabara ambayo inaonekana ni barabara fupi kupanda kufikia kilele cha mlima Kilimanjaro ukilinganisha na barabara nyingine zote. Lakini vile vile lengo hasa ni kuweza kuona kwamba namna gani ambavyo kwa baadaye tunaweza tukahamasisha viwanda vingi kuja viwanda vidogo vidogo hasa ambavyo vinatengeneza mafuta kupitia miti matunda haya ya parachichi. Kwa hiyo ndio maana tumeshirikiana na TAHA katika kuweza kuona kwamba tunaendelea kupata miche mingi zaidi ili watu waweze kupanda kwa wingi zaidi, kwa sababu ni miche ambayo katika ukanda huu na unavyoona kwamba hali ya hewa pamoja na mvua na nini, ni sehemu ambayo miti hii inaweza kustawi kwa ukubwa zaidi. Lakini vile vile ni ajira kwa watu wa eneo hili katika kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata kipato, kwa sababu watakapouza matunda wataweza kupata fedha za kuweza kujikimu kwenye maisha.
Mimi ni Abdon Hamaro, ninafanya kazi TAHA kama bwana shamba kwa kanda ya kaskazini na kwa sasa hivi nipo hapa Kilimanjaro. Tumefanya programu hii ya kuweza kupanda miti kwenye hii barabara ya Kilema, ikionyesha ni kwanza kabisa kuweza kuleta chachu ya kuhamasisha wananchi waweze kupanda miti, na tumeamua kwamba TAHA imetoa hii miti 1500 ya parachichi ili hao wananchi waweze kuhamasika kujua kwamba kupanda miti sio tu kupanda miti kama zamani ilivyokuwa kama mtu anapanda miti kwa ajili ya malisho tu, lakini sasa hawezi kujua kwamba kuna miti ambayo ina fursa kama ya parachichi, ili tuchangie kabisa kwenye kutunza mazingira, lakini pia hii miti iweze kuwapatia hawa wananchi kipato. Na tumepanda miti kwenye kata tatu ambayo ni kata ya Kilema Kaskazini ambayo tumepanda miti 500 ya parachichi, kata ya Kilema Kati ambayo tumepanda pia miti 500 na kata ya Kilema Kusini ambayo tumepanda pia miti 500. Na wananchi ambao wamenufaika na fursa hii ni wananchi wa kando kando ya hii barabara, ili kuipendeza hii barabara, lakini kuweza kuvutia watu wote, watumizi wote wa barabara hiyo kuweza kujua kwamba kuna fursa kwenye kupanda miti na kwenye kutunza mazingira. Miti hii itapatia wananchi kipato ndani ya miaka 3. Wataanza kupata uzao wa kuweza kuvuna maparachichi hayo ambayo watapatia fedha, lakini yatatoa ajira mbalimbali kwa wale ambao watakaohusika kwenye kuweza kuvuna, kupakia na wale ambao watakuwa wanaendesha yale magari, kwamba wote hao watapata ajira kutoka ndani ya kupanda hii miti. Na tukichukua kwa haraka haraka tu kwenye hii miti 500 tutaenda kuleta chachu ya takriban milioni 45 kwa jamii hii ambao watakaonufaika na hii miti.
Steven Thomas Tumaini, nafanya kazi TAHA. Mimi nasimamia tasnia au mnyororo mzima wa parachichi kwa upande wa TAHA, na juhudi zetu kwenye avocado Tanzania, TAHA tumeanza muda mrefu, lakini kwa ufupi nikwambie, labda mwaka jana tumefanikiwa kuwafundisha wazalishaji wa miche vitaru 140, na vitaru 140 ukiangalia wote waliokuwa na miche sio chini ya 10,000, na miche 10,000 tuna uhakika kwenye season ya mwaka jana mwaka huu yote itaingia kwenye soko. Kwa maana hiyo tutakuwa na miche 1,400,000, ambayo hiyo miche kwa baada ya miaka 3 ukifanya hesabu ya chini tu, kila mtu ukipata matunda 150, tutakuwa na matunda ambayo yanaweza kuzalishia sio chini ya tani 42,000. Tani 42,000 ukiongeza kwenye sasa hivi uzalishaji wa mwaka huu ambao sio chini ya tani 25,000, unaona kwamba Tanzania inaenda wapi kwenye uchumi wa parachichi. Lakini sisi ili tuweze kuwahudumia wakulima kiurahisi, tumetenga clusters.
Ambayo cluster model inatusaidia sisi kuwahudumia wakulima kwa vikundi. Kwa mfano, tangu jana mkiwa huko Kilema ambayo ni Kilimanjaro, umeona hiyo ni sehemu ya Kilimanjaro ambayo tumeitenga kwa ajili ya avocado. Na nini faida ya avocado kwa ujumla? Si kwa sababu ya mazingira tu. Sisi tunaona avocado ni uchumi, ni afya, lakini pia ni mazingira. Kwa sababu avocado ni perennial crop ambayo ni miaka 30 bado inakuzalia kabla haijaanza kushusha uzalishaji wake. Kwa hiyo tunaomba wakulima hii miche ambayo wameipata waweze kuihudumia salama na vizuri, kwa sababu itachangia kwenye uchumi wa nchi hii.
Imeletwa hapa na TAHA ikishirikiana na taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya miti, ya kuotesha miti inayoongozwa na Father Aidan Msafiri. Basi nawashukuru sana hawa viongozi waliokuja leo, nikimshukuru sana Bwana Walter Nguma pamoja na watu kutoka TAHA katika kutekeleza zoezi hili hapa shule ya sekondari Ifwati iliyoko Kilema Kaskazini.
Kwa majina naitwa Michael Karoli Mosha. Ninachotaka kuzungumza mimi kama mwananchi na ni CMC pia nasimamia masuala ya TASAF kwenye miradi ya barabara. Mimi ninachozungumzia kuhusiana na serikali kutusaidia hii miche ni kwamba hii miche naona itatusaidia sana katika kuinua kipato. Hata hasa niliposikia kwamba parachichi limepata soko zuri kabisa katika dunia, na ndio maana tumehamasishwa tuoteshe sana hii miche.